Bismillahi rahmani rahim. An Abdullah ibn Mas'ud qal, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anasema dakhaltu ana wa khamsatu rahtin min ashabina yawman ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, anasema kwamba siku moja mimi na wenzangu watano tulimjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbariki yeye na familia yake na kizazi chake kitukufu. Anasema Ibn Mas'ud, waqad asabatna majaatun shadida, na tulikuwa tumeatwa na kukutwa na njaa kali sana. Walam yakun rizquna mundhu arba'ati ashhurin illa almaa wallaban, na haikuwa riziki yetu kwa miezi minne ila ni maziwa wa warqa shajar, na majani ya mti. Faqulna ya Rasul Allah, basi tukasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ila mata nahnu ala hadhihi almajaati shadida, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa katika njaa hii hadi lini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, anasema Mtume kwamba la tazaluna fiha ma ishtum, basi mtakaa humo humo muda wote mtakaoishi. Fa ahdithu lillahi shukra, kwa hivyo mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, fa inni qara'atu kitab Allah, kwani nimesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilichofunuliwa kwangu, alladhi unzila alayhi, kilichofunuliwa kwangu mimi, wa ala man kana qabli, na kwa wale walokuwa kabla yangu mimi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fama wajadtu man yadkhuluna aljannata illa as-sabirun, na sikupata mtu yoyote katika vitabu hivyo atakayeingia peponi isipokuwa wale waliovumilia, isipokuwa wale ambao kwamba wanaosubiri mazito na wanaosubiri magumu ambayo kwamba yanayowakumba. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina sabaru, atujalie minas sabirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.